Actually zimebaki siku chache kabla ya dirisha la kuanza kuomba mikopo kufunguliwa rasmi, na tunafahamu kuwa dirisha itakapofunguliwa application za mikopo zitaanza moja kwa moja, na katika zoezi muhimu wakati wa kuapply mikopo ni uhakiki wa cheti cha kuzaliwa pamoja na cheti cha kifo kama unavyo. Kwa hiyo ni lazima uvihakiki kupitia RITA. Kwa hiyo leo tunataka kwenda kukufunza ama kukuelekeza namna gani waweza kuhakiki vyeti vyako kupitia website ya RITA ili upate uthibitisho wa vyeti vyako vya kifo ama vyeti vyako vya kuzaliwa. Kwa hiyo kama una mzazi alifariki au mlezi alifariki, unahitaji kuambatanisha cheti cha kifo katika maombi yako, kwa lazima uingie RITA ili kuweza kuhakiki. Hatua ya kwanza utaingia kupitia website ya RITA kwa kubonyeza www.rita.go.tz. Ukishaingia moja kwa moja mpaka ndani ya website ya RITA, utagusa sehemu iliyoandikwa e-RITA Portal. Ukigusa kwenye e-RITA Portal itakuja dashboard ambayo inakwambia welcome to the birth and death services. Kwa sababu utakuwa ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye RITA Portal, lazima ujisajili. Kwa utagusa palipoandikwa register ili uweze kujisajili katika website hiyo. Kwa hiyo kwenye register utajaza jina lako la kwanza, mfano unaitwa Sharak Dunia Sharak, kwa utajaza jina lako la kwanza, la pili pamoja na surname. Kisha utachagua jinsia, kama ni wa kiume utagusa hapo male, kama ni wa kike utagusa female. Utaenda kwenye nationality, actually wengi ni wa Tanzania, kwa utajaza Tanzania. Utaingia kwenye email, tafadhali hapo hakikisha unaandika email yako yenyewe kwa sababu kuna ujumbe utatumiwa kupitia email yako. Kwa hiyo make sure unaandika email ambayo iko active na inapatikana kwa wakati huo, ili utakapokutumia ujumbe ndani ya email yako uwe wa kwanza au haraka kuupata. Kisha utaandika namba yako ya simu ambayo inapatikana kwa wakati wote. Ukishajaza namba yako ya simu, utaenda kwenye kipengele cha kutengeneza password. Katika kutengeneza password, sheria wanasema password yako hakikisha ina tarakimu zisizopungua 8, lakini tarakimu hizo, tarakimu ya herufi ya kwanza ya jina lazima iwe ya herufi kubwa, alafu zinazofuata zinakuwa ndogo ndogo, unachanganya namba pamoja na herufi. Kwa hiyo ukiona unaandika na kugomea ujue hukuchanganya vizuri. Baada ya hapo utairudia hiyo password yako. Mfano mimi baada ya kuwa nimeingiza imegoma na kuniambia password yangu inatakiwa kuwa na namba moja kubwa, ndio maana nimefuta nikaandika S kubwa kila sehemu, kwa maana lazima hiyo password yako iwe na tarakimu au iwe na herufi moja kubwa, alafu iwe na namba pamoja na mchanganyiko wa herufi au mchanganyiko wa haifa. Kuna zile alama ambazo zipo kwenye keyboard unachanganya mojawapo. Baada ya hapo atakwambia muda registration successful, please check your email to activate your account. Kwa maana yake kuna linki utakuwa umekutumia kwenye email yako ili uweze kuiactivate account yako na moja kwa moja iweze kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya sekunde chache ama dakika kadhaa hivi utatumiwa email kutoka RITA kwenda kwenye email yako. Kwa hiyo utafungua ujumbe ule ambao unatoka RITA, utaona wamekwambia hi Sharak, to activate your RITA account please click the link below. Kwa hiyo utabonyeza kwenye yale maandishi ya rangi ya blue yaliyoko pale chini ili uweze kuactivate account yako ya RITA. Ukibonyeza hapo wanakuambia tayari account yako imekuwa tayari imeverify, yani email confirmed successful. Kwa baada ya hapo utaklik hapo chini ili uweze kurudi moja kwa moja sasa kwenda kwenye sign in. Kwa baada ya kushatengeneza account utabonyeza sign in, utaingiza email yako pamoja na password yako uliyoitengeneza kule, then utabofya katikati na sasa akaunti yako itafunguka ikiwa tayari, ikiwa na majina yako pale juu, ikikuwekea huduma zote mbili kuanzia birth service pamoja na death service. Kwa sisi ambao tunahitaji ku verify vyeti vyetu, utagusa kwanza kwenye hivyo vidoti vitatu, vimistari vitatu ambavyo viko upande wako wa kushoto. Ukishagusa kwenye hivyo vistari vitatu vilioko upande wako wa kushoto, vitakuwa na neno home, birth service pamoja na death service. Kwa sababu unataka kuhakiki cheti chako cha kuzaliwa, utaingia kwenye birth service ambapo utaona kuna birth application, pending, submitted. Wewe utaingia kwenye birth application. Hapo atakwambia, je, unataka cheti kipya cha kuzaliwa, unataka kubadilisha au unataka ku verify? Wewe utaingia sehemu ya tatu ambayo ni request verification ili uweze kuthibitisha cheti chako kama ni original kabisa kutoka RITA. Ukigusa hapo Itakuletea sehemu ya kuverify, yani pameandikwa verification. Hapo pia utaingiza taarifa zako kama zilivyo kwenye cheti chako cha kuzaliwa, kuanzia jina la kwanza, jina la kati pamoja na surname yako. Hakikisha unaingiza majina yako kama yalivyo kwenye cheti chako cha kuzaliwa. Then kama una jina lingine la ziada utaliweka kwenye sehemu ya nne, kama huna unapaacha wazi. Kisha utakuja kuchagua mwaka wako, tarehe pamoja na mwezi uliozaliwa kwa kugusa ama kuchagua katika hicho kipengele cha kalenda au hicho kitufe cha kalenda. Kwa hiyo utajaza mwaka, mwezi pamoja na tarehe uliozaliwa. Ukishamaliza kuseti tarehe yako ya kuzaliwa, utakuja kuingiza namba yako ya simu kama kawaida. Hapa kwenye entry number utaingiza namba ya cheti chako. Hakikisha unachukua namba iliyo kwenye cheti chako, ile ambayo ina mchanganyiko wa namba katikati na herufi, utaingiza ile ile ndio inaitwa entry number. Ukishaingiza entry number, utaingiza mkoa ulikozaliwa, utaingiza wilaya ulikozaliwa, pia utaingiza lengo la kwa nini una verify, kwa sababu wengi wetu ni loan board. Utagusa hapo kwenye loan board. Tuna verify ili tuweze kupata uthibitisho wa kwenda kutuma kwenye loan board. Baada ya hapo utaingiza taarifa za mama, huku zinahitajika za mama peke yake. Kwa hiyo utajaza jina la kwanza la mama, utajaza jina la pili la mama, lakini pia utajaza surname ya mama, yani jina lake la mwisho ni nani. Kwa hiyo baada ya kuwa umefanya hivyo, uta click ku continue, watakuletea attachment. Hapa sasa uta attach kile cheti chako cha kuzaliwa ili kiweze kufanyiwa verification, kiweze kuthibitishwa. Kwa hiyo hakikisha una attach cheti ambacho ni chenyewe, kwa sababu baada ya kuattach hiki cheti watakupa control number ambayo itakupasa kwenda kulipia, na ukishalipia kama cheti ulichokiattach sio chenyewe, basi itakuwa ni hasara kwako, yani imekula kwako, wao hawatarudisha ile pesa. Kwa hiyo lazima uwe makini kwa cheti unachoenda kukiattach katika kipengele hiko. Ndio maana ukiingia hapo kwenye read terms and condition, kusoma terms and condition kabla kabisa haujaamua kukubali na kuendelea, utakutana na ujumbe unaosema kwamba RITA takes note that all the details provided in this application are correct. RITA will not be responsible for any false information provided in this application. Once your application has been received, it will take 5 up to 10 working days to process your application. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama kuna sehemu ulikosea, RITA hawatahusika napo, na baada ya kufanya application hii itachukua siku 5 mpaka 10 za kazi ili uweze kuwa application, verification yako imefanywa kazi. Kwa hiyo ukishabonyeza proceed, basi watakutumia control number, uta request for control number. Wakisha kutumia control number kupitia email yako, ile control number utaenda kufanya malipo, alafu utasubiri ndani ya siku 5 mpaka 10 ili cheti chako kiweze kufanyiwa verification. Verification ikishakamilika, maana yake wewe zoezi umelikamilisha. Kwa hiyo cheti chako watakwambia kama ni verified. Kama kipo verified, maana yake watakuletea link ya kuweza kukidownload kikiwa tayari na muhuri wa kuwa verified. Ukishakipata kikiwa verified, ndio utakapoenda kukiupload katika maombi yako au kukiweka kutoa copy na kuattach katika maombi yako ya bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo hatapokea cheti chochote ikiwa ni cha kuzaliwa ama cha kifo ambacho hakijathibitishwa kupita RITA. Kwa lazima uhakikishe zoezi hili umelifanya on time kabla kabisa ya kuanza maombi yako ya mkopo. I wish umenielewa vizuri. It's me Sharak na hii ni Said Jamii. Endelea kubaki na chaneli yetu bora kabisa kwa masuala mengi ya kielimu, burudani pamoja na simulizi mbalimbali. Karibu tena.